Kifupi ni kwamba tumesema tulisaini MOU katika maeneo mbalimbali, kuanzia administration na masuala ya masoko kwa maana ya marketing, lakini in a nutshell tunazungumzia professionalism, kwamba ligi yetu na klabu zetu ziendeshwe kiweledi zaidi. Sasa LaLiga, moja ya maeneo ambayo tumeingia na LaLiga ni kutusaidia katika eneo hilo. Kwa hiyo hata hili kongamano ambalo tunaenda kufanya, ndio maana tumesema tumechukua watendaji wote wa klabu za Premier League, Vodacom Premier League tutakuwa nao, watapata kile ambacho kimetoka kwa LaLiga. Maanake kama alivyozungumza Alvaro ni kwamba mwanzo tulikaa, mambo mengi sana yako kwenye MOU. Kwa hiyo tulikaa tukazungumza, tukashauriana yapi ni ya msingi ya kuanza nayo. Kumbuka MOU ni ya miaka 3. Kwa hiyo tumechagua sisi kama Premier League na TFF kwamba kuna masuala haya tunafikiri ni ya msingi tuanze nayo, hayo ya financial management, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tukitoka hapo tutakwenda tutahamia kwenye masuala mengine. Lakini tukumbuke kwamba tulipozungumza mwanzo tunaingia kwenye hii MOU na LaLiga ni moja ya sehemu ya kutupa msaada sisi TFF, sababu lengo la TFF ni kuwa na independent league. Independent league ni process, lakini vile vile ni kuangalia model za aina nyingine nyingi ikiwemo ya LaLiga, na LaLiga nao ni sehemu ya watu ambao wanatoa ushauri, wanatoa assistance ya kuhakikisha kwamba tunapokwenda kwenye independent league tunakwendaje. Kama huo mtazamo wa president wa TFF ni kwamba huko tunapokwenda lazima tuwe na independent league, lakini ni process, na tunaamini huko tulipotoka ni mbali, tunapokwenda ni karibu. Kumbuka ligi ilianza kama kamati ya ligi, sasa hivi tumetoka kwenye kamati ya ligi tumekwenda kwenye bodi ya ligi, kwa hiyo kuna hatua ya kwenda kumalizia. Kwa hiyo sisi hiyo tunaamini kabisa kwamba tukishaingia kwenye professionalism, haya masuala ya wachezaji kutoka nini yatakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu unapokuja ona klabu, tunaamini klabu ikiwa organized, ikiendeshwa professional, ni rahisi hata wachezaji nao kuadopt hiyo professionalism. Sasa ukisha adopt hiyo professionalism ni rahisi kutoka nje ya ligi ya Tanzania, lakini bado Spain kuna wachezaji wanacheza, kina Faridi wako Spain wanacheza. Kwa hiyo tunaamini hiyo ni moja ya njia ya kutoka.